Rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini, si njia rahisi, lakini ninaye Mwokozi aliyenipenda. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
Oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
Najipa moyo kwani Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Nashinda kwa imani, amenitangulia, nayaweza mambo yote kwake. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
Oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
No, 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 no.
Oh no, si njia rahisi.
Oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
Oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
Amen. Shalom, mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia neema yake ya kipekee. Ni neema ya kipekee sana mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni Na utaratibu wetu uko pale pale. Tunachokifanya madhabahuni ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia, ametuwezesha. Hatimaye tumepata nafasi ya kukamilisha siku ya kwanza ya maombi yetu ya siku 7 hapa madhabahuni. Yes, ikiwa tumeanza tarehe 25 na sasa tunaingia katika siku yetu ya pili, kwa sababu siku ya pili tayari imeshaingia, tarehe 26 imeshaingia. Manake ni kwamba tunaingia katika siku ya pili. Kwa hiyo kwanza kabisa nikupe hongera ya kimwili, hongera kwa sababu umepambana na jua. Wengi wamekuwa wakizungumza ya kwamba wana kazi ngumu, wana majukumu mengi sana, maisha yao ni ya mchaka mchaka sana, lakini pamoja na yote hayo wamehakikisha kwa haya masaa 12 wanayasogeza mbele za Bwana. Ninachotaka nikukumbushe ni kwamba unaweza ukawa unaendelea na mambo yako, unaweza ukawa unaendelea na majukumu yako, unaweza ukawa unaendelea na shughuli zako, lakini bado ukaendelea kuutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Manake ni kwamba pamoja na kwamba una mfungo, swala la wewe kufunga sio tu wakati mwingine ukajifungia ndani. Kuna mifungo ambayo unapaswa kujifungia, kuna mifungo ambayo unapaswa kwenda milimani, kuna mifungo ambayo unapaswa kukaa sehemu peke yako kumtafakari Bwana, lakini kuna mifungo mingine tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida, wala haikuzuii. Na ndio maana kitabu cha Mathayo anaelezea maana halisi ya mfungo sahihi, ya kwamba jipake mafuta yako na wala usijionyeshe kwa watu kwamba umefunga. Unajionyesha kwamba ni mnyonge, unajionyesha kwamba haujala, unajionyesha kwamba uko na hali gani ama mazingira gani, mpaka watu wakati mwingine wanakushtukia, wanajua labda hauna hela ya kula, wanakushtukia, wanajua labda ni mgonjwa na vitu kama hivyo. Hapana, wewe unafunga, hakikisha uko smart, unaendelea na majukumu yako vizuri, kama ni kazi, kama ni shughuli zingine zozote, unapambana nazo vizuri kabisa na umependeza vizuri kabisa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo nakupongeza sana kimwili kwa sababu umepambana, lakini pia katika upande wa kiroho nakupongeza kwa sababu kuna hatua umeipiga katika ulimwengu wa roho, lakini pia kuna level ambayo umeiendea katika ulimwengu wa roho. Wewe sio yule yule wa jana. Yaani chochote cha kiroho ambacho unakitenda ama unakifanya ama naweza nikasema unakishiriki, manake ni kwamba kuna hatua unaipiga. Haubaki yule yule wa jana, haubaki yule yule wa juzi, haubaki yule yule wa kawaida kabla hujashiriki hili jambo. Manake kama umeshiriki mfungo hata kwa siku hii ya kwanza umeshiriki mfungo, manake kuna nyongeza ambayo imeongezwa katika maisha yako ya kiroho. Nataka nikwambie hii siri, labda ulikuwa hauifahamu. Matendo yote ambayo ametuelekeza Mungu kuyatenda, kila unaposhiriki kuyafanya, pia huwa kuna kitabu cha kutikiwa, yani cha kuthibitishwa kwamba amefanya hiki, amefanya hiki. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna tiki yako ama kuna alama yako ambayo umewekewa kwamba umeshiriki jambo hili, lakini pia kuna ongezeko katika ulimwengu wa roho ambalo limepatikana kwenye maisha yako ya kiroho. Unaelewa ninachokizungumza? So ninakupongeza sana. Ulichokifanya sio kitu cha kawaida. Sasa kukupa juhudi zaidi, hakikisha tunaendelea. Nataka nikutie moyo, hakikisha tunaendelea. Siku ya pili tumeingia, ziko tu siku 7. Manake kwa sababu tumeingia siku ya pili, zimekasoro siku 5, zimebaki siku 5. Manake tutaenda siku ya 3, tutaenda siku ya 4, tutaenda siku ya 5, siku ya 6 na siku ya 7, hatimaye tunakamilisha. Mungu ndiye anayetupa uwezo wa kushinda. Mungu ndiye anayetuwezesha na Mungu ndiye anayetusaidia. Wakati mwingine haya mambo unaweza ukayachukulia tu hivi ukaiona, lakini sio marahisi, kwa sababu ukiamua kushinda njaa inawezekana, lakini unapotangaza mfungo, wakati mwingine huwa kunakuwa kuna visababishi vya kibinadamu vinakuja, na vinakuja kwa ajili ya kuharibu sio tu mfungo wako, lakini kuharibu ule utii wako, kwa sababu ni agizo ambalo Mungu amelitoa mwenyewe ya kwamba tushiriki ratiba ya mfungo. Sasa adui anachokifanya ni kuharibu utii wa wewe kutii, kukubali na kutii, ili uweze kushiriki ratiba ya mfungo. Kwa hiyo unapokosa kutii maelekezo ama taratibu ambazo Mungu anaziachilia kwenye madhabahu, maanake ndo kuna dalili kubwa sana ya wewe kupishana na muujiza wako, kwa sababu haujatii maelekezo ambayo Mungu amekuelekeza ili aweze kukusaidia kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Biblia inatuambia mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maanake swala la wewe ni kukubali na kutii.
Kukubali na kutii. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mungu amekukusudia wewe ukutane na baraka zako katika huu mfungo. We are not here to play. Hatuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Hatuko hapa kwa ajili tu ya kufurahishana tu. No, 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 no. Tuko hapa kwa sababu maalum. Mimi niko hapa kwa sababu maalum. Nimetumwa kwa sababu maalum. Wewe umeungana na hii madhabahu kwa kipindi hiki kwa sababu maalum. Haujapoteza muda, haujapoteza wakati wako, na hauko hapa kwa bahati mbaya. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako, chochote kinachotokea kwenye maisha yako kina impact. Nisikilize nikwambie vizuri. Kina impact, either ni ya kiroho kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ama ya kiroho kwa ajili ya utukufu wa gizani, ama utukufu wa shetani. Maana shetani pia ana utukufu wake, unajua. Utukufu wa gizani, utukufu wa shetani. Kwa hiyo kuna hivi vitu viwili, either ni Mungu au ni adui. Lakini chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako, maisha yako yamebebwa na hizi falme mbili. Yaani ni jukumu tu la wewe kuchagua. Unakaa upande gani unakutana na Mungu, unakaa upande gani unakutana na adui. Unaelewa ninachokizungumza? Kwa hata kwa maelekezo ambayo yanatoka madhabahuni, manake ni kwa ajili ya ujenzi wa maisha yako ya kiroho, for you to grow, kwa ajili ya wewe kukua na kuongezeka. Manake utakapoenda tofauti na kinyume na hizi ratiba za madhabahuni, manake umechagua jambo lingine. Hauwezi ukakaa katikati na ukasema ukawa vuguvugu, no. Unakuwa umechagua jambo lingine. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Mahali hapa ni mahali kwa ajili yako. Eneo hili ni eneo kwa ajili yako. Madhabahu hii ni madhabahu kwa ajili yako. Na mimi ni mtumishi pia kwa ajili yako. Manake maelekezo yoyote ambayo Mungu anayaachilia yanakuja straight away kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kukutana na maisha yako, kwa ajili ya nguvu za Mungu kupita na kukuwezesha mahali ambapo wakati mwingine unakuwa umekwama. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo usichukulie kawaida hizi siku 7. Usichukulie kawaida huu mfungo. Usichukulie kawaida. Tunakumbuka kwamba tunaukamilisha mwezi ambao Mungu alituahidi ya kwamba anatutengenezea shuhuda. Tunaukamilisha kwa namna hii. Manake nani ajuae kwamba wewe ndo umekusudiwa? Wewe ndo umekusudiwa kupewa kazi ya ndoto zako. Nani ajuae ya kwamba wewe ndo umekusudiwa? Ndoa yako gharika yote inatulizwa, panakuwa shwari. Nani amekusudiwa? Nani anajua? Labda wewe ndo umekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba magonjwa aliyokutesa sasa yanatosha. Yatosha sasa. Nani ajuae, mtu wa Mungu? Nani ajuae? Natamani kuongea kwa sauti kubwa wakati mwingine uweze kunielewa. Ni bold maneno yangu uweze kunielewa. Ya kwamba usipishane na muujiza wako. Usipishane na muujiza wako. Mungu anapoachilia maelekezo, manake kuna namna anataka aachilie msaada kwa watu wake. Anataka aachilie msaada kwa watu wake. Sasa usiruhusu tu hii ratiba ikupite, halafu baadaye unaanza kupiga kelele, Mungu amekutenga, Mungu amekuacha, unajiona uko peke yako, lakini kuna kanuni ambayo Mungu aliiachilia na haukuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Leo ni siku ya kwanza tumeikamilisha kwa utukufu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha pia na wewe unakuwa na ratiba za maombi. Hakikisha na wewe unakuwa na ratiba za kumtafuta Mungu. Kuna mtu ananielewa? Tusisubiri kukutana usiku kama mida kama hii, halafu kwa siku nzima wala hata haujapata dakika 5, wala hata hujapata dakika 10, wala hata hujapata muda kidogo wa kusoma Biblia, wala hata hujapata muda kidogo wa kuingia kwenye maombi, wala hata hujapata muda kidogo wa toba, wala hata hujapata muda wa kitu fulani. Yaani haujapata muda wa aina yoyote wa kukujenga maisha yako ya kiroho. Manake kuna tatizo, haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Tunakutana sisi hapa kwa muda huu, lakini hakikisha kuna dakika na kuna masaa ambayo uliyainvest kwa ajili ya kumtafuta Mungu wako, kwa ajili ya kusogeza mahitaji ulionayo, kwa ajili ya kusogeza shida ulizonazo, kwa ajili ya kusogeza hitaji la moyo wako ambalo unatamani na unataka Mungu akutendee kwenye maisha yako. You understand, unaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kwanza, tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo tuna mioyo ya shukrani, lakini pia tunakabidhi mioyo yetu kwa toba, kwa toba, kwa toba. Kwa sababu yeyote anayemwendea Mungu, manake sisi, mimi na wewe, vile ambavyo tunamsogelea Mungu, vile ambavyo tunamkaribia Mungu, lazima kwanza tuwe safi, lazima kwanza tuwe clear, lazima kwanza tuhakikishe tumeacha takataka zote. Unajua mara nyingi sana maisha yetu, mifumo ya maisha tulionayo, tunamkosea Mungu. Mara nyingi sana tunamkosea Mungu kwa kuzungumza, unaelewa ninachokizungumza? Tunamkosea Mungu kwa kuhisi, tunamkosea Mungu kwa mawazo yetu, tunamkosea Mungu kwenye maeneo mengi sana.
ya mifumo ya maisha yetu. Kwa hiyo mara zote ambapo unamkaribia Mungu ama unatamani na unataka usogeze mahitaji yako mbele za kiti cha enzi, kitu kikubwa na cha kwanza cha kuzingatia ni toba. Mungu akurehemu, Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sijajua unanisikiliza kutokea wapi, eneo lolote ambalo upo, unaweza ukaniandikia, lakini pia unatamani, huu ndo wakati sasa, wakati mwingine wa kuanza, sio vibaya kuanza kuachilia hata mahitaji yako, pamoja na kwanza na kwamba tunaanza na maombi ya toba, lakini pia unawiwa, unajisikia mwenyewe kabisa, niandike hitaji langu kutoka moyoni mwako, unajisikia niandike hitaji langu, you can write it kwenye comment hapo, unaweza ukaandika. Mimi hata nisipoyasoma hewani hivi, lakini ninayaona, ninayasoma, na kwa sababu aliyenituma ni Mungu na Mungu hazuiliwi na kitu chochote, maanake hata Mungu anaona kitu ambacho umekiandika na yeye ndo anajua, anatuma malaika wake kwa ajili ya kwenda kukusaidia. Lakini lazima kwanza tujisafishe. Lazima tujisafishe. Lazima tujisafishe. Neno la Mungu linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu, kweli haimo kwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu na kutubu. Kati ya vitu ni kusaidia kitu kimoja. Roho Mtakatifu ananielekeza hapa. Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizuia mara nyingi sana miujiza na majibu ya maombi ambayo umekuwa ukiyaomba ni aina ya maisha unayoyaishi. Ni dhambi ambazo wakati mwingine unazichukulia kawaida, lakini ndio vitu ambavyo vimekuwa vikizuia. Mungu anatamani kuachilia, lakini sasa kuna kanuni, kuna kanuni. Anaachiliaje na kati kuna ukuta ambao tayari umeshaujenga? Manake hakuna mawasiliano mazuri kati ya wewe pamoja na Mungu unayemuomba. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho kinainuka kinyume na Mungu kwenye maisha yako ndo kinazuia muujiza na baraka zako. Unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha aina ya maisha unayoyaishi yawe ni maisha matakatifu, yawe ni maisha ya kumpendeza Mungu, yawe ni maisha kama alivyotuelekeza kwenye neno lake, kama alivyotuelekeza aina ya maisha ambayo tunapaswa kuyaishi, maisha matakatifu, maisha matakatifu. Na ndio maana neno lake Biblia inatuambia watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Manake Mungu anapotazama duniani anasema anatazama, anatafuta watakatifu, anatafuta. Manake inawezekana, it is possible. It is possible. Inawezekana kabisa kuishi maisha matakatifu. Inawezekana kabisa kuachana na huo uovu ambao uko nao. Inawezekana kabisa kuachana na hiyo dhambi ulionayo. Inawezekana, kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo vinazuia muujiza wako na vinazuia mawasiliano yako na Mungu. Vinazuia. So you will keep on praying. Kuomba utaomba kiukweli kabisa. Utaonyesha bidii sana. Utaamka usiku. Lakini usipobadilisha nyendo zako, usipobadilisha lifestyle yako ama mfumo wa maisha yako, manake you will keep on praying, utaendelea kuomba sana, utaendelea kutoa sadaka. Nataka tu nikwambie ukweli. Utaendelea kutoa sadaka sana, utaendelea kwenda kanisani sana, utaendelea kufanya, lakini usipokubali kubadilisha maisha yako, tutakuwa tumepotezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Naomba nikusomee neno la Mungu, kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15. Tuendelee hapo. Biblia inasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hakumo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, manake as long as vile ambavyo unaendelea kuishi na hizo dhambi, unaendelea kuishi na huo uovu, kuna tabia tu bado uko nazo na unazijua, wala hatuhitaji kuziexpose hapa, unazijua, unazifahamu, maisha yako unayajua mwenyewe. Lakini hivyo vitu ambavyo wakati mwingine hata unavifanya kwa siri, labda kwa sababu uko mbali na wazazi, labda kwa sababu uko mbali na walezi, labda kwa sababu unajiona uko mwenyewe unaweza ukajisimamia, lakini hivyo vitu ambavyo unaendelea kuishi navyo tu and unajisikia tu it is normal, it is okay, manake unazidi kujijengea ukuta wa kumweka Mungu mbali. Unajijengea ukuta, manake unaipenda dunia. Dunia ndio ina produce hivyo vitu. Sasa tumepewa hili onyo, it is onyo, ni onyo kabisa. Tunaambiwa msiipende dunia, msiipende dunia. Sasa dunia sio tu hili li round hili limzunguko li duara. No, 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 no. Vitu Ambavyo vinazalishwa na huu ulimwengu. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani, kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Okay. Anasema maana kila kilichomo duniani, kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, hivi vitu vitatu havitokani na Baba. Yani Baba yetu ambaye ndo Mungu hazalishi tamaa ya mwili. Mungu ambaye ndo Baba yetu hazalishi tamaa ya macho. Mungu ambaye ndo Baba yetu hazalishi kiburi cha uzima. Manake hivi vitu vinazalishwa na dunia. Na kiongozi ama mtawala wa dunia ni nani? Baba wa ulimwengu huu ni Shetani. Manake Shetani ndo anaproduce hivi vitu. Anakutengenezea tamaa ya mwili, anakutengenezea tamaa ya macho, anakutengenezea kiburi cha uzima. Watu wa kujisikia, watu wa kujitamba, watu wa kuona wengine si kitu, wengine si chochote. Manake unakuwa una hali ya kiburi, lakini pia unakuwa ni mtu wa tamaa sana, kwenye tamaa za mwili, wa tamaa sana. Unashindwa kuuzuia mwili wako, unapelekwa resi sana na mwili wako. Tamaa ya macho, wewe ni mtu wa kutamani sana vitu, unatamani vitu vya watu. Unacho lakini bado utatamani cha mwingine. Umefika level fulani lakini bado utatamani. Yaani kuna ile tamaa, tamaa ambayo sio nzuri. Kuwa na shauku ya maendeleo ni sawa, lakini kuwa na tamaa ya macho ndio inaleta uharibifu. Sasa tunaelekezwa katika Yohana, tunaambiwa hivi vitu vitatu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na hili ndilo neno la Bwana. Natamani likakusaidie. Natamani likakusaidie. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizuia maisha yako kuwa mazuri. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizuia wewe kuingia kwenye ndoa. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizuia wewe kupata uponyaji kwenye aina ya magonjwa na ugonjwa ulionao. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizuia wewe kuendelea vizuri kwenye masomo yako. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizuia wewe kuepukana na hayo madeni na hatimaye kupata uchumi mzuri. Kuna vitu vimekuwa vikizuia wewe kupata mtaji kwa ajili ya biashara yako. Kuna vitu vimekuwa vikizuia wewe kuendelea vizuri na kupata uponyaji wa ndoa yako. Kuna vitu vimekuwa vikizuia wewe kuwa vizuri katika huduma yako. Na kuna vitu pia vimekuwa vikizuia hata wewe kupata uzao. Kuna vitu vimekuwa vikizuia mambo mengi sana mema ambayo Mungu ameahidi na ametangaza kama ahadi kwenye maisha yako, lakini vimekuwa vikizuiliwa, na anayezuia na wanaozuia ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Aina ya maisha tunayoyaishi. Manake tumekubali kuipenda dunia, na kama tunaipenda dunia, maana ndani yake tunakuwa tuna tamaa za mwili, na ni kweli kabisa watu wengi wako wanaishi na tamaa za mwili ndo zinazowashinda. Wengi wanakuja madhabahuni. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Utakapopata neema ya kushinda hivi vitu, utaanza kuona majibu yako yanakuja moja baada ya lingine. Yaani unajua ile yani jibu linakuja, lingine lipo kwenye foleni, lingine lipo kwenye, I'm telling you the truth. Yaani kwa nini Mungu akubanie? Sijui nielezeje, labda utanielewa. Kwa nini Mungu akubanie unachokiomba? Eti unaomba nyumba, unaomba kiwanja, unaomba biashara, unaomba masomo, unaomba ndoa, unaomba uponyaji. Kwa nini Mungu akubanie? Yaani kwa nini Mungu? Kwa sababu store yake imejaa na ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu. Sasa kwa nini aendelee kushikilia bila sababu ya msingi? Maanake kuna kanuni tu ni lazima uifuate. Kuna aina ya maisha ni lazima ubadilishe ili uweze kuambatana sambamba na huyu Mungu, na hapo sasa ndo utaanza kuziona baraka zako. Manake kuna muujiza utakuja, kuna muujiza utakuja, muujiza unakuja. Yaani miujiza yako inakuwa inapishana. Imetoka hii imeingia hii, imetoka hii imeingia hii. Na inawezekana kabisa wewe ukaishi maisha yako yote yakawa ni ya muujiza. Yakawa muujiza. Na ndio maana neno la Mungu linasema, kwa nini mnajisumbua? Msisumbukie maisha. Anavyozungumza hivi, sio kwamba usiende kazini, sio kwamba usipambane, sio kwamba usianzishe biashara. No, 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 no. Unaweza ukaendelea na hivyo vyote, lakini hataki struggling, hataki kwa sababu ukiwa na yeye unapata vyote, ukiwa na yeye unapata vyote. Anasema si tukiomba tunapata. Manake pamoja na kwamba utafanya kazi, pamoja na kwamba utakuwa na majukumu mengi sana, utapambana, lakini sio kwa kustruggle. Sijui kama nikisema struggle kuna mtu anaelewa. Wengi tuna struggle kwenye maisha yetu. Wengi tuna struggle kupata chakula, kupata mkate. Wengi tuna struggle. Struggle imekuwa kubwa sana.
Imekuwa kubwa sana. Lakini sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Maanake ni kwamba tu kuna step tumetoka kidogo kwenye reli ya Mungu, na ndio maana tumeanza kustruggle. Lakini light ungekaa kwenye line ya Mungu, ungekaa kwenye njia ambayo Mungu amekuweka mwenyewe. Maanake swala la wewe chakula kukipata ni kawaida. Anasema yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Maanake swala la wewe kupata ndoa ni kawaida. Maanake swala la wewe kuponywa huo ugonjwa ni kawaida. Swala la wewe kupata chochote unachokitaka kwenye maisha yako na ambacho Mungu amekikusudia ni kawaida. Lakini the problem is tumetoka nje ya reli ya Mungu na tumeanza kuipenda na kuifuata dunia pamoja na mambo yake. Halafu hapo hapo tunataka msaada wa Mungu. Inapokuja mifungo tunataka msaada wa Mungu. Yanapokuja maombi tunataka msaada wa Mungu. But the real ukweli ni kwamba kuna aina ya maisha ambayo tunaishi na ni lazima tuingie katika maombi ya toba. Ni lazima tuingie katika maombi ya toba. Hauna sababu kabisa ya kupoteza muda. Una nafasi ya kupiga magoti. Wakati mwingine usisubiri, labda kama haujawahi kabisa kumpokea Yesu na unanisikia sasa hivi. Lakini kama uliwahi kumpokea Yesu, labda ukaanguka, ukatoka, ukafanyaje, unajua misingi, unajua utaratibu, unajua utaratibu. Usipoteze muda. Piga magoti chumbani kwako, mwambie Mungu, naomba unisamehe, nimeanguka hapa. Sasa si unaongea na Mungu na Mungu huwezi kumficha. Taja aina ya dhambi, ya kwamba nimezini, ya kwamba nimeiba, nimetoa rushwa, kuna hiki nimekifanya, nimesema uongo. Mungu naomba unisamehe kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinazuia baraka zangu. Ni kitu ambacho kimekuwa kinanichelewesha muujiza wangu. Ni kitu ambacho kimekuwa kinanivuta nyuma na nashindwa kupiga hatua kwenda kwenye neema ambayo Mungu ameweka mbele yangu. Mungu ninaomba unisamehe. Mungu ninaomba unirehemu. Wewe ni Baba unayesamehe, wewe ni Baba unayemrudia mwanao. Ninakiri makosa yote niliyoyatenda mbele zako. Ninakiri maovu yote niliyoyatenda mbele zako. Natamani nianze upya na wewe Bwana. Natamani nianze upya na wewe. Ni vitu ambavyo unapaswa kuvitamka katika maombi yako. Katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa ninachokizungumza? Unaelewa ninachokizungumza? Tusipochukua hatua katika hili eneo, tutajikuta tunamaliza siku 7 na haujapata kitu. Ulichokipata ni uzima tu na hela ya kula na vitu vidogo vidogo. Mungu anakusaidia, labda utabadilika kesho. Labda utabadilika kesho kutwa. Lakini yale mahitaji ambayo umekuwa ukiyaomba, yale mazito yale ambayo unatamani Mungu akutendee, sio rahisi kuyapata. Itakuwa ngumu sana, tusidanganyane, itakuwa ngumu sana. Tukirusha, tukirash kwenye hili eneo, tukivuka kwenye hili eneo. Natamani nitamke kitu. Natamani nitamke kitu. Wewe katika maombi yako mwambie Mungu nisamehe. Biblia inasema sote tumetenda dhambi. Sote tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Manake tunapomkaribia Mungu ni lazima tu tuwe na toba. Lazima tuwe na toba. Kuna dhambi ambazo umezitenda na haujui kama umezitenda. Kuna mawazo yalipita kwako na hauyakumbuki. Kuna kitendo ulikifanya na haukikumbuki wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tayari ilikuwa ni kwazo. Ilikuwa ni kizuizi tayari. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumsihi Mungu aturehemu, aturehemu, aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye kitabu cha, alafu tuingie kwenye moja kwa moja kwenye haya maneno ya toba ambayo nataka nikutajie. Ukisoma kitabu cha, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nijaribu kuangalia hapa ili niweze nikakusomea. Niweze kusomea hapa kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, sikiliza vizuri, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia. Anayezungumza ni Mungu. Anasema nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Manake maisha yako yatakuwa salama. Maisha yako yatakuwa salama. Mungu anapokusamehe dhambi zako, anasamehe maisha yako yaliyokuwa na uovu, halafu anaanza kukutengeneza na kukufanya upya. Anakufanya kuwa mtu wa thamani. Heshima ambayo ilipotea, thamani ambayo iliondoka, Mungu ana uwezo wa kuirudisha. Unaelewa? Position ambayo ulikuwa nayo na ikaondoka, Mungu ana uwezo wa kuirudisha. Unaelewa ninachokizungumza? Wengi sana mmepoteza thamani kwa aina ya maisha mnayoyaishi, lakini Mungu ana uwezo wa kurejesha. Mungu ana uwezo wa kurudisha. Mungu ana uwezo wa kurecover, ana uwezo wa kutengeneza tena hiko. Kuna mistari mingi sana sasa. Naona kama Roho Mtakatifu anajaribu kunipitisha. Okay.
Hili ni la muhimu. Kitabu cha Yeremia, alafu sasa ndo tutaingia kwenye maombi yetu. Unaona ni Roho Mtakatifu, nimefungua, nimekutana nayo hapa. Kitabu cha Yeremia sura ya 18, unaweza ukaanza kwa muda wako, ukaanza mstari wa kwanza, lakini nataka nikupeleke mpaka wapi? Nataka nikusaidie kitu. Nataka nikusaidie kitu. 11. Okay. Naomba basi nianze na wewe. Naomba nianze na wewe kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Yeremia 18 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka. Anayezungumza ni Yeremia, anasema nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokifanya akikifinyanga, alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli. Anaweza akazungumza na wewe, anasema e mtu wangu, anazungumza na wewe, anasema je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mikono yangu, e nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja likageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya juu mabaya yale niliyoazimia kuwatendea. Unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kusoma zaidi, lakini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba haijalishi ume step out kwa kiasi gani, lakini as long as wewe bado upo katika mikono ya mfinyanzi ambaye ndo Mungu wetu, Mungu ana uwezo wa kukufinyanga tena na kukutengeneza tena ukawa chombo bora, ukawa mtu mzuri. Huenda umeharibika sana kwa lifestyle ulionayo, huenda umeharibika sana kwa pombe, kwa magonjwa, huenda umeharibika sana kwa pornography, kwa kutazama picha mbaya, huenda umeharibika sana kwa kuwa na mahusiano mengi mengi yasiyoeleweka, huenda umeharibika kwa maovu mengi sana, lakini Mungu ana uwezo wa kukutengeneza tena. Mungu ana uwezo wa kukufinyanga na heshima yako ikarudi. Mungu ana uwezo wa kukufinyanga na ukawa mtu bora kuliko awali ilivyokuwa. Mungu ana uwezo wa kukufanya ukawa chombo chake cha sifa. Unaelewa? Unaelewa ninachokizungumza? Naomba nikusogeze katika haya maombi. Nikusogeze katika haya maombi. Na mwambie tu Mungu nisamehe. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe, nitengeneze upya. Mungu naomba unisamehe, nitengeneze upya. Endelea tu kumwambia hivyo wakati mimi naendelea kukuombea, naendelea kukuombea, endelea tu kumwambia Mungu nisamehe, nifanye upya. Mungu nisamehe, nitengeneze upya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, na ni wakati sahihi ambao umeuruhusu mwenyewe watoto wako tukutane katika madhabahu yako kwa lengo la kuendelea kutafuta uso wako. Asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninanyenyekea mbele zako, yale yote ambayo umeruhusu tupate neema ya kuwasikiliza kupitia Roho wako Mtakatifu tumeyasikiliza. Na sasa tunasogea mbele zako kwa maombi ya toba Bwana, kwa mambo mengi ambayo tumeyatenda, tumefanya, tumeshiriki kwa kuhisi, kwa kuwaza, kwa kufikiri, kutenda, kunena na hata kuenenda na kuyafuata. Baba, tunatubu mbele zako, tunatubu na kila mmoja anatubu Bwana kwa nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Unawasamehe watoto wako kama neno lako linavyosema, tunapotubu unatusamehe maovu yetu na unaiponya nchi yetu. Bwana, wasamehe watoto wako kila aina ya uovu ambao wametenda na wakageuza uso wako hata ukashindwa kuwatazama. Bwana Yesu, naomba ukawarehemu. Naomba ukawaangalie tena, naomba ukawatazame tena, maana neno lako linatukumbusha kwenye kitabu cha Yeremia ya kwamba sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi na tuko katika mikono yako. Huenda tumeharibika sana kama chombo, huenda tumeharibika sana na tukawa hatufai, lakini una uwezo wa kutufinyanga tena na tukawa bora na tukawa salama mbele zako. Mfinyange mama huyu akawe bora tena, mfinyange baba huyu akawe bora tena, mfinyange kijana huyu akawe bora tena, mfinyange binti huyu, ninamweka mbele zako anakwenda kuwa bora tena katika jina lipitalo majina yote. Nguvu yoyote ya adui ambazo zimeendelea kuwakamata na kuwarudisha nyuma na kuwasababisha watende yale ambayo hawataki kuyatenda, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, unaachilia nguvu zako na Roho wako anakaa juu yao ambaye atawasaidia kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu tunakwenda kuikataa dunia na mambo yake yote, maana kuipenda dunia Tukiwa nayo hatuwezi kukupenda wewe. Kukupenda wewe kunakuwa hakumo ndani yetu, lakini tunaikataa dunia, tunakataa maovu yake, tunakataa tabia zake na kila kitu ambacho kimekuwa kinaharibu mahusiano yetu pamoja nawe, ni katika jina lipitalo majina yote. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Watoto wako sasa wako salama kupitia damu iliyomwagika msalabani, imewakomboa na sasa wako huru. Shetani tunamkataa, hawezi tena kuwakamata, hawezi tena kukamata maisha yao, hawezi tena kukamata mahusiano yao. Shetani ninamuondoa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu umenisamehe, unanifinyanga upya na ninakuwa chombo kipya. Asante kwa sababu mimi ni mali yako. Asante kwa sababu umenitengeneza sasa, nami nitakaa uweponi mwako siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunikubali. Asante kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na kuliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi ni mali yako Yesu. Nimemkataa shetani na kazi zake zote na magonjwa yake yote na laana zake zote na umasikini wake wote na uovu wake wote. Ninakupenda Yesu. Asante kwa kunipokea. Amen. Mungu akubariki. It is so simple. Ni hivyo tu, lakini nataka nikuthibitishia kwamba Mungu amekusamehe. Maovu yote ambayo uliyatenda, Mungu amekusamehe. Dhambi zote ambazo ulishiriki ulizifanya, Mungu amekusamehe. Manake wewe ni kiumbe kipya sasa. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sioshwi dhambi zangu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake wewe tayari ni kiumbe kipya, tayari mambo yako yanakuwa mapya, tayari una access ya kumwomba Mungu na akakujibu. Unaelewa ninachokizungumza? Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hongera kwa siku ya kwanza tumeikamilisha na tumeingia tena siku ya pili. Tutakutana katika maombi yetu. Ratiba ni hii hii, saa 6 kamili za usiku. Tunaendelea kuomba mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Umesamehewa na Bwana Yesu na wewe ni kiumbe kipya. Sasa una uhalali kabisa wa kusoma neno na ukalielewa. Una uhalali kabisa wa kumwomba Mungu na akakusikia. Unaelewa ninachokizungumza? Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
la kunisafi sina, ila damu yako Yesu, wala udhuru tena, ila damu yako Yesu. Hakuna kabisa dawa.
Kasa ila damu yako Yesu. Yashinda ulimwengu, hiyo damu yako Yesu, na kutufikisha juu, hiyo damu yako Yesu. Hakuna kabisa kabisa dawa ya kututakasa ila damu yako Yesu. Twaimba utukufu, una damu yako Yesu, milele twaisifu hiyo damu yako Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yako Yesu, ila damu yako, damu yako Yesu, ila damu yako.